Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyoandikwa na Yohane. Wakati ule Yesu aliondoka pamoja na wafuasi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kidroni. Pale palikuwa na bustani. Akaingia yeye na wafuasi wake. Kadhalika Yuda, yule aliyemsaliti, alijua mahali pale, kwa maana mara nyingi Yesu alikusanyika huko pamoja na wafuasi wake. Basi Yuda alipokea kikosi cha askari na walinzi waliotumwa na makuhani wakuu na Mafarisayo, akaenda huko. Walishika mienge na taa na silaha mikononi. Yesu akijua yote yatakayompata, akatoka akawaambia.
Mnamtafuta nani?
Wao wakamjibu.
Yesu Mnazareti.
Yesu akawaambia.
Mimi ndiye.
Yuda aliyemsaliti alisimama pamoja nao. Alipowaambia, mimi ndiye, walirudi nyuma wakaanguka chini. Akawauliza tena,
Mnamtafuta nani?
wakasema.
Yesu Mnazareti.
Yesu akajibu.
Nimekwisha kuambia kwamba mimi ndiye. Basi ikiwa mnanitafuta mimi, wacheni hawa waende zao.
Hayo alisema ili neno lake litimie, yaani, sikumpoteza hata mmoja wao ulionipa. Basi Simoni Petro alikuwa na upanga, akauchomoa, akampiga mtumishi wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kulia. Na yule mtumishi jina lake ni Malko. Yesu akamwambia Petro.
Rudisha upanga ndani mwake. Je, nisinywe kikombe alichonipa Baba?
Hapo kikosi cha askari na jemedari wake na walinzi wa Wayahudi walimkamata Yesu, wakamfunga na wakampeleka kwanza kwa Anasi, maana huyo alikuwa mkwewe Kayafa, naye alikuwa kuhani mkuu wa mwaka ule. Kayafa huyo ndiye aliyewapa Wayahudi shauri kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya taifa. Petro na mfuasi mwingine wakamfuata Yesu. Huyo mfuasi mwingine alijulikana na kuhani mkuu, Akaingia pamoja na Yesu katika ukumbi wa kuhani mkuu. Lakini Petro alisimama nje karibu na mlango. Basi yule mfuasi mwingine aliyejulikana na kuhani mkuu akatoka akasema na mngoja mlango, akamleta Petro ndani. Kijakazi huyo aliyekuwa mngoja mlango akamwambia Petro,
Je, wewe si mmojawapo wa wafuasi wa mtu huyu?
naye akasema.
Si mimi.
Watumishi na walinzi walisimama huko na walikuwa wamewasha moto wa makaa, maana kulikuwa baridi, nao wakaota moto. Na Petro pia alisimama nao akiota moto. Kuhani mkuu akamhoji Yesu juu ya wafuasi wake na mafundisho yake. Yesu akamjibu.
Mimi nilisema wazi wazi mbele ya wote. Siku zote nilifundisha katika sinagogi na hekaluni, wanapokutana Wayahudi wote. Kwa siri sikusema neno. Ya nini kuniuliza mimi? Waulize wale waliosikia niliyowafundisha. Bila shaka wanajua niliyosema.
Aliposema hayo, mmoja wa mlinzi aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi akisema.
Wamjibu hivyo kuhani mkuu?
Yesu akamjibu.
Kama nimesema vibaya, ushuhudie huo ubaya, bali kama nimesema vema, mbona unanipiga?
Hapo Anasi alimpeleka hali amefungwa kwa Kayafa, kuhani mkuu. Simoni Petro alisimama huko akiota moto. Basi wakamuuliza,
Je, wewe ni mmoja wa wafuasi wake?
naye akakana akasema.
Si mimi.
Mtumishi mmoja wa kuhani mkuu ndiye jamaa wa yule aliyekatwa sikio na Petro, akasema.
Je, mimi sikukuona pamoja naye bustanini?
Petro akakana tena. Mara hapo jogoo akawika. Kutoka kwa Kayafa walimpeleka Yesu Praitorio. Kulikuwa asubuhi mapema. Wenyewe hawakuingia Praitorio, wasije wakajinajisi, maana walitaka kuila Pasaka. Basi Pilato akawaenda nje akasema.
Mnaleta mashtaka gani juu ya mtu huyu?
Wakajibu wakamwambia.
Kama huyu asingekuwa mtenda maovu,
Chukueni ninyi mkahukumu kwa sheria yenu.
Wayahudi wakamjibu,
Sisi hatuna ruhusa ya kumuua mtu.
hivyo maneno aliyoyasema Yesu kuonyesha namna ya kifo chake yalipata kutimia. Basi Pilato akaingia tena katika praitorio, akamwita Yesu akamuuliza.
Je, wewe u mfalme wa Wayahudi?
Yesu akajibu.
Unasema hivi kwa nafsi yako, au ni watu wengine waliokupa habari yangu?
Pilato akajibu.
Ni Myahudi mimi? Ni taifa lako na makuhani wako waliokuleta kwangu. Umefanya nini?
Yesu akajibu.
Ufalme wangu si wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania, nisije nikatolewa kwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu si wa hapa.
Basi Pilato akamwambia.
Wewe u mfalme basi.
Yesu akajibu.
Wewe unasema ya kuwa mimi ni mfalme. Nia ya kuzaliwa mimi na nia ya kuja ulimwenguni, mimi ndiyo nishuhudie ukweli. Kila aliye wa ukweli husikia sauti yangu.
Pilato akamuuliza.
Ukweli ni nini?
Baada ya maneno hayo, alikwenda tena nje kwa Wayahudi, akawaambia.
Mimi sioni kosa kwake, lakini kuna desturi kwenu niwafungulie mfungwa moja kwa sikukuu ya Pasaka. Je, mwataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi?
Wakapiga kelele na kusema,
Si huyu, bali Baraba.
na Baraba alikuwa mnyang'anyi. Hapo Pilato alimtwaa Yesu akampiga mijeledi, nao askari wakasuka taji la miiba wakamtia kichwani, wakamvisha joho la zambarau, wakamjongea wakisema.
Salamu, Mfalme wa Wayahudi.
Wakampiga makofi. Kisha Pilato akaenda tena nje akawaambia.
Tazameni, ninamleta nje mpate kutambua ya kuwa sioni kosa kwake.
Hapo Yesu alitoka nje amevaa taji la miiba kichwani na lile joho la zambarau. Pilato akawaambia.
Tazameni mtu.
Makuhani wakuu na watumishi walipomwona, walipiga
Sheria, na kwa kadiri ya sheria hiyo amestahili kufa, kwa sababu amejidai kuwa mwana wa Mungu.
Pilato aliposikia hayo, akazidi kuogopa, akaingia tena Praitorio, akamwambia Yesu.
Umetoka wapi?
Yesu hakumjibu. Pilato akamuuliza.
Husemi nami? Hujui ya kuwa nina mamlaka ya kukufungua na nina mamlaka ya kukusulubisha?
Yesu akamjibu,
Usingekuwa na mamlaka yoyote juu yangu mimi kama usingepewa kutoka juu. Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako hana kosa kubwa zaidi.
toka hapa. Pilato akajaribu kumfungua, lakini Wayahudi wakapiga kelele wakisema.
Ukimfungua huyu, wewe si rafiki wa Kaisari. Kila mtu ajifanyaye mfalme anamuasi Kaisari.
Pilato aliposikia maneno hayo, akamleta Yesu nje na akaketi katika kiti cha hukumu, mahali paitwapo Sakafu ya Mawe, au kwa Kiebrania Gabatha. Ilikuwa siku ya maandalio ya Pasaka, mnamo saa 6. Akawaambia Wayahudi,
Tazameni mfalme wenu.
nao wakapaza sauti.
Mwondoshe, mwondoshe, msulubishe.
Pilato akawaambia,
Je, nimsulubishe mfalme wenu?
makuhani wakuu wakajibu.
Sisi hatuna mfalme ila Kaisari.
Hapo Pilato alimtoa kwao ili asulubiwe. Nao wakamchukua Yesu, naye mwenyewe alichukua msalaba njiani toka mjini mpaka mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Huko wakamsulubisha, na pamoja naye wengine wawili, mmoja kushoto na mmoja kulia, na Yesu katikati. Pilato akaandika hati, akaiweka juu ya msalaba. Ilikuwa imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Wayahudi wengi walisoma hati hiyo, maana aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji. Lugha ya hati ilikuwa Kiebrania, Kilatini na Kigiriki. Makuhani wakuu wa Wayahudi wakamwambia Pilato.
Usiandike mfalme wa Wayahudi,
Wakafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu moja. Pia walichukua kanzu, nayo kanzu ilikuwa nzima bila mshono, yaani mfumo moja toka juu mpaka chini. Basi wakaambiana,
Tusiipasue, afadhali tuipigie kura, na hivyo kuamua itakuwa ya nani.
kwa namna hii yalitimia maandiko yasemayo, waligawanya nguo zangu, wakalipigia kura vazi langu. Hayo ndiyo waliofanya askari. Karibu na msalaba wa Yesu walisimama mama yake na ndugu wa mama yake, Maria mke wa Klopa na Maria Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na karibu naye mfuasi aliyempenda, alimwambia mama yake,
Mama, tazama mwanao.
Kisha akamwambia mfuasi,
Tazama mama yako.
Toka saa ile mfuasi huyo alimpokea nyumbani kwake. Baada ya hayo, Yesu akijua ya kuwa yote yaliyotakiwa kuwa kutekelezwa za maandiko yametimia, akasema,
Naona kiu.
Huko kulikuwako chombo kilichojaa siki. Basi wakalowesha sifongo katika siki, wakaipachika kwenye mwanzi, wakakigusa kinywani chake. Baada ya kuipokea siki, Yesu alisema,
Yametimia.
Akainama kichwa, akatoa roho. Siku ilikuwa siku ya kuandaa Pasaka. Kwa hiyo Wayahudi walimwomba Pilato waliosulubiwa wavunjwe miguu na kuondolewa, ili miili yao isikae msalabani siku ya Sabato. Kwa maana Sabato ile ilikuwa siku kuu kubwa. Basi askari wakaja wakamvunja miguu yule wa kwanza na wa pili waliosulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kumwona amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Ila askari mmoja wapo alimchoma ubavu kwa mkuki, mara ikatoka damu na maji.
Aliyeona hayo ameyashuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili pia nanyi pia mpate kusadiki. Maana hayo yametendeka, ili andiko litimie lisemalo, hawatamvunja mfupa hata moja. Tena andiko lingine lasema, watamtazama yule waliyemchoma. Baada ya hayo, Yosefu wa Arimathea ndiye mfuasi wa Yesu, lakini mfuasi wa siri kwa kuogopa Wayahudi. Alimwomba Pilato ruhusa auondoe mwili wa Yesu. Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake. Akaja Nikodemo, yule aliyemwendea Yesu mara ya kwanza usiku, akaleta mchanganyiko wa manemane na udi yapata ratili 100. Kisha wakautwaa mwili wa Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na manukato, kama ilivyo desturi kwa Wayahudi kuuzika. Pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na katika bustani kulikuwa na kaburi jipya ambamo hajazikwa bado mtu. Basi humo ndani wakamweka Yesu, kwa sababu ya maandalio ya Pasaka ya Wayahudi. Na